Sawa. Na kwa sababu ni shindano ambalo mmeweza kulianzisha na wewe pia ni mhusika mkubwa katika maandalizi ya shindano hilo, labda tu kwa kuanza utuambie ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka kuamua sasa kufikiria acha nije na shindano hili.
Moja kati ya tafiti ambazo tulizifanya tuliona kwamba kwenye upande wa maendeleo serikali inajitahidi kupeleka baadhi ya vitu.
Ebai.
Kwa hiyo tukapata wazo la kuja na mradi huu wa watu kuwashindanisha ili waweze kutaja miradi ambayo wao wanajua tayari imeshafanyika serikali.
Sasa kula mkono. Hiyo ni nzuri.
Kwa hiyo shindano hili litawashirikisha watu wote wenye uwezo wa kujua serikali imefanya nini kwa maana ya level ya mtaa, wilaya, mkoa na taifa.
Ebai. Ebai.
Kwa sababu utasimama mbele ya majaji kama ambavyo mashindano mengine yanafanyikaga kusaka vipaji. Mfano mzuri ni Bongo Star Search.
Ebai.
Kwa hiyo utasimama mbele ya majaji, kama una speed unaweza ukaenda na vitu vitatu vinne, lakini ukisimamia engo moja ambayo unaamini hii nikiipiga vizuri nachomoka na shinda, basi kuna 500,000 kwa mshindi wa kwanza kwa Arusha.
Hiyo nimechukua.
Kuna 300,000 kwa mshindi wa pili kwa Arusha, lakini kuna 200,000 kwa mshindi wa tatu kwa Arusha.
Labda kwa vigezo ambavyo vinakuwa vinatumika hasa ni vipi?
Of course tunaruhusu watu wote kushiriki. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni kuwa na kumbukumbu. Umri hatuja limit, kuanzia mwanafunzi anaweza kuzungumza, mtoto wa umri wowote, mtu mzima, jinsia pia hatujaangalia, mradi tu wewe Mtanzania mwenye uwezo wa kukumbuka ambacho serikali imefanya, basi una nafasi ya kushiriki.
Ebai.
Kuna fomu ya kuchukua, lakini pia ni bure.
Hiyo fomu ni bure.
Ni bure, unapewa na namba, unaingia, unashiriki. Siku ya tukio tarehe 26, kwa maana Jumapili ijayo, fika pale Arusha Mall, stendi ndogo kwa pembeni, jaza fomu yako, unashiriki, alafu unasubiria matokeo.
Ebai. Ebai. We. Hapa Mabushi. Meneja, lakini sasa hivi shule iko kila mahali, kila mahali, kila mahali. Wamasai wanatuambia sasa hivi tunajifunza ile zamani kwenye boma ya ng'ombe. Rais wa Jamhuri ameweka hospitali kila mahali. Kule sasa hivi kwetu ni kama sehemu moja Marekani wanaita California. Ushaiona?
Sawa. Sasa na kwenye utaratibu ambao unakuwa unafanyika, labda kwa vigezo ambavyo vinakuwa vinatumika hasa ni vipi? Na au labda sana sana vile vile ni watu gani hasa ambao mnakuwa mnawagusa?
Kama of course tunaruhusu watu wote kushiriki, na namna ya kushiriki ni kama ambavyo wameongea hapa Masai Mbeya. Yaani unaelezea tu kwamba kijijini kwetu au kwenye taifa imejengwa zahanati, inasaidiaje wakazi wa pale, kwamba labda Selasinisi tumejengewa zahanati ambayo haikuwepo kuanzia uhuru.
Ebai.
Leo hii kina mama wanaojifungua vifo vimepungua, lakini vifo kwa watoto wadogo vimepungua.
Ebai.
Zile pointi unavyozieleza, kwa sababu wewe ni mwenyeji wa kule, zinawashawishi majaji kuona kwamba umeutaja mradi ambao serikali imefanya, lakini na faida zake.
Ebai. Na faida yake.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni kuwa na kumbukumbu. Umri hatuja limit, kuanzia mwanafunzi anaweza kuzungumza, mtoto wa umri wowote, mtu mzima, jinsia pia hatujaangalia, mradi tu wewe Mtanzania mwenye uwezo wa kukumbuka ambacho serikali imefanya, basi una nafasi ya kushiriki.
Ebai.
Na sifa za ziada ni kwamba kuna fomu ya kuchukua, lakini pia ni bure.
Hiyo fomu ni bure.
Ni bure, unapewa na namba, unaingia, unashiriki. Kwa hiyo washiriki wengine wameshaanza kujisajili mtandaoni, lakini ambao bado hawajafanikiwa, siku ya tukio tarehe 26, kwa maana Jumapili ijayo, fika pale Arusha Mall, stendi ndogo kwa pembeni, jaza fomu yako, unashiriki, alafu unasubiria matokeo.
Ebai. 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 Haya, hii kitu ni nzuri. Sasa hii itakuwa ni Tanzania nzima ama ni hapa tu Arusha? Maana watu wa Moshi wanatusikiliza, watu wa Babati wanatusikiliza, wanasema na huku kwetu na, au ni hapa tumeanza na Arusha.
Tumeanza na Arusha kama nilivyowaambia kwamba huu ni mradi ambao uko chini ya taasisi.
Ebai.
Mafanikio ya Arusha ndio yatasababisha tuende mikoa mingine. Kwa hiyo Arusha wasituangushe.
Ebai.
Arusha wakifanya vizuri, basi tutashawishika kwenda mikoa mingine na kuona kwamba kumbe watu wana uhitaji wa kuzungumza lakini hawapati hiyo nafasi.
Ebai. Na hii umesema haina jinsia wala haina masuala ya chama.
Kabisa.
Ni unaenda kuzungumza kitu ambaye imefanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, si ndio?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ebai. Sasa hiyo uone.
Ni ya challenge, si ndio? Kuna mipango ambayo tayari mmeshaiweka ya namna kuweza kuishirikisha jamii.
Yeah. Yeah, tumeweka of course, tumeeleza na tutaendelea kuiweka hivyo kwa maana ya kwamba jamii tumeeleza itakavyonufaika. Yaani ukiacha masuala ya hela pia ni kipimo. Mimi ningetamani sana tupate washiriki wengi watoto, tuwajengee utamaduni. Kama unahisi mtoto wako anapenda siasa, kujua mtoto anapenda siasa, unaweza kukuta yupo anamuelezea mbunge wake tu au anamuelezea diwani wake au anafuatilia taarifa habari masuala ya kiserikali.
Hebu mpe nafasi ya kusema kwamba nenda kashindane tuone. Hata asiposhinda leo, unampa ujasiri wa kusema kwamba baba aliwahi kunipeleka wapi, nikapambana hivi na nini.
Simama hata sehemu
Kwa hiyo wazazi wawalete watoto kwa sababu watapata nafasi ya kushiriki, lakini pia unaruhusiwa kuja kutazama, tunakushuhudia kwamba pame happen au paja happen hivyo.
hiyo pale. Unauliza watakuwepo pia shangazi, lakini hawatakuwa na mbwembwe wadudu. Hakutakuwa na mbwembwe. Wadudu watakuwa kama wataweza kuelezea watashiriki. Sawa?
Of course wadudu hawaepukiki, maana mdudu kila sehemu. Wao pia wana nafasi ya kushiriki kama wataamua kuja na mistari yao, kuja na nyimbo zao. Kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi sitaki kuelezea, lakini naweka kwenye nyimbo ya dakika 1 tu dakika 5 naweka kila kitu.
Nimeona pia kuna nyimbo fulani ambayo tutasikiza baadaye.
La mwisho, kuna watu wanasema kwa nini wanaoshindana wanapewa pesa? Nitegemea na nyinyi mngeniuliza, lakini
Na nilikuwa nakuuliza kabla ya kuhitimisha.
Okay, tunasema kwa nini tunatoa fedha kwa washindi? Tunatoa fedha kwa sababu ya motisha. Yaani ili mtu afanye vizuri zaidi lazima umpe motisha.
Bye.
Na sisi tunataka kurudisha uzalendo. Unajua mtu ukishasema uzalendo watu wanasema uzalendo ni kama kujipendekeza, kitu ambacho sio kweli.
Bye.
Uzalendo ni kuwa tayari kuifia nchi yako. Inaweza siwe vitani, lakini kuielezea, kuisifia kwenye kizuri au chochote cha ukweli ambacho inastahili kusifiwa nacho zaidi.
Na kuifuatilia zaidi. Bye.
Sasa tumekuwa tuna kasumba, mtu ukienda nje ya nchi ukiulizwa vipi kuhusu Tanzania, una kipi cha kuongea? Unasikia tuna mlima Kilimanjaro, tuna Serengeti na Ngorongoro, umemaliza. Tunataka tupate Watanzania ambao wanaweza kusema kwamba sasa hivi Tanzania ni tofauti na ile uliyoiacha. Kwa mfano mkoa tu wa Arusha, miaka mitatu Rais Samia pale amejenga vituo vya afya na hospitali 100 ambavyo kuanzia uhuru hatujawahi kujenga. Kwamba miaka mitatu Rais Samia wananchi hawachangishwi tena kujenga madarasa, kajenga madarasa hadi wanafunzi ndo hawapo wa kuingia kwenye hayo madarasa. Yaani mtu akiwa nje anaiona Tanzania katika ukubwa ambao yeye alikuwa anafikiria labda ni ndogo. Kwa hiyo tunataka tuirudishe hiyo kwa kuwamotisha watu kwamba unapopewa kitu, wanasema kama leo nimepata 500,000 tu kwa kueleza ukweli huu, basi napaswa kujua ukweli mwingine mwingi zaidi wa kuelezea. Kwa hiyo lengo ni kuwapa watu hamasa ya kuyaongelea haya zaidi.
Na kwa sababu pia kutakuwepo kuna viongozi mbalimbali.
Motisha.
Sasa ukashangaa ukachukuliwa, ukiachana na 500,000 ukaambiwa utakuwa msemaji wa kitu fulani, maana si unaiongelea vizuri. Sasa sio ufike tena pale uanze kusema baba fulani
Kabisa. Ni edede.
mara ni huyu hapo sasa huwezi ukaenda ukaelezea vibaya.
Nyecho.
Bye.
Shukuru sana.
Sawa sawa.
Nashukuru kama Mega FM kwa kuwa na sisi kwenye jambo hili.
Karibu. Ndio.
Tumepata interview nzuri na mmeahidi kwamba mtasupport hadi siku ya tukio kama wadhamini. Tunashukuru sana.
Karibuni sana Mega ya Nyumbani.
Asante.
Kwa vijana mnajitahidi kufanya ubunifu, so ni vijana ambao mnawapa fursa pia vile vile.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo karibu, nifurahi sana unatumia fani yako mwandishi msomi kuwasaidia vijana katika fani mbalimbali.
Na.
Kwa hiyo karibuni sana Mega Nyumbani, tusiishie hapa. Na vitu vingi vingi ambavyo mnaona jamii inahitaji kusaidiwa, karibuni Mega.
Okay. Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.